Hii ni Mtoro TV.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله القائل: التأني من الرحمن والعجلة من الشيطان. صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحابته والسائرين على نهجه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، حضرون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala kutukutanisha usiku huu kwenye eneo hili kwa ajili ya kukumbuka mazazi ya kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ameletwa kwetu sisi akiwa uswa, hayatul bahr alqawiyu yakulu dhaifa, maisha ya wanyamapori, maisha ya viumbe wa baharini, mwenye nguvu ndiyo anayemshambulia mnyonge, na kutuleta katika maisha ya ubinadamu, kila mmoja kujua nafasi yake, kujua haki yake. Tunalazimikiwa kusoma historia ya mtume huyu salawatu rabbi wa salamuhu alaihi, ili tuweze maisha yetu kuyaendesha kama alivyokuwa yeye mtume sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ndugu tuliohudhuria, muda huu mchache tuishi nanyi katika maneno mashuhuri yasemaye kwamba alislamu yad'u ila tathabbut, Uislamu unawahimiza watu kujiridhisha katika mambo yote. Uislamu unawataka watu wawe na desturi ya kujiridhisha katika majambo yao yote. Ndugu Waislamu, wama afatu al-akhbari illa ruwatuha, majanga makubwa yanayotokea ulimwenguni leo yanayoletwa na taarifa mbalimbali, chimbuko lake ni wale wapokezi wa taarifa hizo. Dini yetu tukufu, Allah tabaraka wa taala ametupa mwongozo ulio katika Suratul Hujurat aya nambari 6, ya ayuha alladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, enyi watu ambao mlioamini, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, iwapo atakujieni mtu yoyote na taarifa zozote, tafuteni uthibitisho kwanza wa taarifa hizo. Kwa nini? Antusibu qauman bijahala, msije mkawasibu watu, msije mkawaadhibu watu kwa sababu ya kutokuelewa uhakika wa jambo hilo. Fatusbihu ala ma faaltum nadimin, hatimaye mtakuja kuwa kwa hilo mnalolifanya ni wenye kujuta. Ndugu Waislamu, visa vingi vya uthibitisho kwamba dini yetu inawataka watu wajiridhishe kwanza katika majambo kabla hawajachukulia maamuzi. Hadithul ifki ni khairu shahidin kwenye haya tunayoyasema. Hadithul ifki, Mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha, as-Siddiqatu bintu as-Siddiqi, Mama Aisha mtoto wa Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhuma, Mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallama mara moja alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama alivyokwenda vitani, alipiga kura ikamwangukia yeye ndiyo asafiri na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wakati wakirudi kutoka kwenye vita ile mashuhuri, njiani jeshi lilipumzika, msafara unarudi Madina ulipumzika sehemu. Mama alipata fursa ya kuchapuka kwenda kukidhi haja zake. Aliporudi jeshi liliondoka. Hatimaye Safwan alipita akiwa anakagua majeshi, yeye yuko nyuma. Alimkuta mama Aisha pale na akampakia katika farasi wake akarudi nayo Madina. Mistah ibn Uthatha alitumia fursa ile ya kutengeneza kisa kwamba Safwan amezini na mama Aisha. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Kina Abdullah ibn Ubay ibn Salul wa man ala shakilati, na wanayefanana na yeye, walichukua jambo lile wakalifungia bango, ikawa wanatembea nalo mtaani, Safwani amezini na mama Aisha. Hatimaye jamii ikawa inaelewa hivyo, lakini wale miongoni mwa waliopokea wakawa wanashabikia jambo lile ni Mistah ibn Uthatha. Mistah ambaye alikuwa lofa, kula yake inategemea kwa Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala. Mistah alikuwa lofa, kunywa yake, kulala yake, maisha yake yanamtegemea Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, lakini anashabikia jambo linalomhusu binti wa Abi Bakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Jamii ikaparaganyika, watu hawaelewani. Chimbuko nini? In ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Hakutafuta uthibitisho kwanza wa jambo lile, mpaka ikaja baraa ya mama Aisha kutoka katika sab'i samawati alula, kutoka mbinguni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuthibitishia kwamba habari zile hazina ukweli. Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala aliapa, kuanzia leo utakula jeuri yako, kwa kuwa huna adabu, kula yako utatafuta mwenyewe, pakulala utatafuta kuanzia leo, na mengineyo mengi. Allah alimkataza Abu Bakari jambo lile na likaisha, akamrudishia himaya yake. Mahala pangu yote yale yaliyotokea, chimbuko lake taarifa zilivyoletwa, watu hawakutafuta uthibitisho wa habari zile, hawakutaka kujiridhisha zina ukweli wa aina gani. Lakini kama hili gumu, taala mai ila Suleiman alayhi salatu wassalam. Nabiyullahi Suleiman alipewa jeshi kubwa, ndege, wadudu, watu, wanyama, majini, wote walikuwa askari wa Suleiman alayhi salatu wassalam. Mara moja anarudi kutoka katika safari zake, kakagua sehemu, hamuoni mmoja wa askari wake. Alisema maneno yake mashuhuri, mali la ara alhudhuda am kana min alghaibin, imekuwaje? Mbona leo hudihudi simuoni? Au kajiunga katika kolam ya watoro? Am kana min alghaibin. Alafu akachukua ahadi akasema, tamchinja au ntamwadhibu adhabu kali, kama kuyakwepa hayo labda anijie na hoja za waziwazi, la uadhibannahu la athbahannahu au la uadhibannahu adhaban shadida au la yatiyanni bisultanin mubinin, kitakachomuokoa na adhabu kali anijie na hoja za waziwazi. Hudhud alitaka kujieleza baada ya kukaa, famakatha ghaira baidin, sio mbali, muda sio mrefu. Halafu anamwambia Suleimani, hattu bima lam tuhit bihi wajituka min sabain binabain yaqin. Suleiman, leo mimi nina taaluma ambayo wewe huna. Askari anamwambia amiri jeshi mkuu, uhittu Bima lam tuhit bih, mimi ninajua mambo ambayo wewe huyajui, lakini wajituka min sabain, hapa unavyoniona nimekuja kutoka katika mji wa Saba, binabain yaqinin, na habari za uhakika kabisa. Huko Saba nimewakuta watu huko wanaongozwa na mwanamke, ana askari huyo, ana jeshi kubwa huyo, ana kila kile ambacho anastahiki kupewa mfalme. Mahala pangu ni hapa mbele. Suleiman alimwambia sanandhur fima qulta, tutaangalia katika hilo ulilolisema. Hakuchukua maamuzi Suleimani ya kukubali kilichosemwa na Hudhudi, alitaka kujiridhisha kwanza habari zile zina ukweli gani. Kutojiridhisha kungempelekea akatoa maamuzi ambayo siyo kweli, lakini alitafuta namna gani habari zina ukweli na akazitafuta zilivyothibiti kweli, akazifanyia kazi kwa mujibu wa vile inavyohitajika kuzifanyia kazi. Ndugu Waislamu, kutojiridhisha kwenye habari na kukurupuka kuzifanyia kazi kunatusababishia migongano mikubwa katika jamii tuliyokuwa nayo, kunatusababishia mifarakano mikubwa katika jamii tuliyokuwa nayo. Lakini watu kama wangefuata maelekezo ya Uislamu, injaakum fasiqun binabain fatabayanu, akikujieni mtu na habari zozote, kwanza tafuteni uthibitisho wa habari hizo. Kwa nini? Antusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, msije mkawaadhibu watu, msije mkawapatiliza watu, halafu baadaye mkaja kujuta kwa yale yaliyokufikeni.
Salu ala nabi. Pata vocha.
Ndugu Waislamu, leo kwa kutojiridhisha Waislamu tumefikia kipindi tunafanya mambo ya ajabu. Kwa mfano, unaweza ukamkuta mtu anauza dawa, mwenyewe kazipa jina zuri, dawa za kisunna. Sina maana kwamba msitumie, endeleeni kutumia tu, lakini injaakum fasiqun binabain fatabayanu, ni kweli dawa moja, ni kweli za kisunna mbili. Watu wakiambiwa hizi dawa za kisunna, ile shauku ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ni sunna za Mtume. Unapozungumza dawa hizi na za kisunna, unawahamasisha watu na kuwaambia kwamba amewahi kutuzumia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa yale mapenzi ya Mtume watu waliokuwa nayo, wanahamasika na zile dawa unazouza wewe, wananunua, wanatumia. Hatimaye inawezekana dawa zile si dawa kamwe. Kuna wangapi wamedhurika leo? Chimbuko lake wamekula dawa zilizoitwa za kisunna. Injaakum fasiqun binabain fatabayanu, kakujieni mtu anakwambieni hizi dawa za kisunna, tafuta thibitisho kwanza, jiridhishe kweli dawa moja, kweli za kisunna mbili. Wallahi alladhi la ilaha illa huwa, inawezekana si dawa za kisunna wala si dawa za kibidaa, basi tu mipango ya mtu tu ya kutafuta kula yake, akaamua azipe jina zuri hilo. Siharibu dawa shughuli za watu, hapana. Watu waendelee kuuza, watu waendelee kutumia, lakini wewe unaotakiwa kununua, injaakum fasiqun binabain fatabayanu, tafuta kwanza uthibitisho, jiridhishe ni kweli dawa za kisunna. Usije ukamnunulia mmoja katika wanafamilia yako, antusibu qauman bijahala, usije ukamnunulia mtu katika familia yako yakamsibu ya kumsibu kwa sababu ya jahala, fatusbihu ala ma faaltum nadimin, mtakuja kujuta kwa yale ambayo mliyoyafanya nyinyi wenyewe. Ndugu Waislamu, Uislamu unawalingania watu kujiridhisha katika majambo yote. Leo kuna mambo kadhaa yamo katika mitandao ya kijamii yanatangazwa. Unaweza ukaambiwa fulani amekufa, na wewe ukasema kabisa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kabla hujajiridhisha zina ukweli wa aina gani, nawe unatumia kidole chako unasambaza taarifa zile, zinaenda kwa watu wengine. Hatimaye yule wa kule anasema, ananyanyua simu kutaka kujiridhisha. Hatimaye huyo unaomsema kafa, pengine anakunywa kahawa kijiweni.
Wewe kakwambia nani? Kaniambia fulani. Sasa hatimaye wewe unajuta kwa nini ukasambaza. Injaakum fasiqun binaba'in fatabayanu. Uislamu unawataka watu wajiridhishe katika majambo yote. Ikiwa unafanya jambo, kabla ya kusambaza hizo SMS zilizo katika simu yako ambazo wewe kakutumia mtu fulani, kwanza jiridhishe kweli. Kama kweli, naam, sambaza. Lakini kama si kweli, acha, usisambaze uovu huo. Utakuja kujuta kwa uovu huo uliousambaza. Ni mara ngapi watu yanawakuta ya kuwakuta, chimbuko lake kapewa taarifa naye kazibeba kama zilivyo, wakati maelekezo ya kiongozi ambaye sisi tumeacha usingizi wetu tumekusanyika hapa kwa ajili ya kiongozi huo, anasema kafa bilmar'i ithman an yuhadditha bikulli ma yasma'u, inatosha kuwa mtu anapata dhambi kusimulia kila analolisikia. Ndugu Waislamu, si lazima. Nani kakwambia kila message iliyoingia kwenye simu yako na wewe uisambaze kwenda kwa watu wengine? Nani kasema? Nani kakwambia? Kuna nyingine baki nazo, soma, ngoja kwanza jiridhishe zina ukweli, ndiyo sambaza. Ali Mbwera jana bwana anatoka Kawe, amegongwa na gari amekufa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Unarusha yeye mwenzio unaomrushia, pengine ndio yuko nayo karibu, wanaongea. Eh bwana, umeona hii message nini? Wewe umekufa. Muda wazimu, achana naye. Hatimaye unazungumza naye anakwambia, bwana samahani bwana, sikujua. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, mtakuja kujuta kwenye yale ambayo yaliyowafika. Ndugu Waislamu, dini hii ina maadili yaliyokuwa mema. Tuliyomkusanyikia hapa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama amekuja kuwaelekeza watu maisha yanatakiwa yawe vipi. Kuishi katika taratibu zile ndiyo ubinadamu, kuishi katika taratibu zile ndiyo dini. Kukiuka yale lazima uje kujuta siku ambayo la yanfa'u nadam, majuto hayana nafasi. Ndugu Waislamu, sisi ni watu ambao Allah tabaraka wa taala ametutukuza kwa sababu ya kutupa Uislamu. Muda wowote ule tukitafuta mwongozo kutoka eneo lingine nje ya Uislamu lazima tudhalilike. Nahnu qaumun a'azzana Allahu bilislam famahma ibtaghaina alhuda min ghairihi adhallana Allah. Umar ibn al-Khattab, mwanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, waliomuelewa ni nani Muhammad, nini anataka, anasema nahnu qaumun, sisi ni watu ambao a'azzana Allahu bilislam, Allah ametufanya kuwa aizza, watu wenye nguvu, watu watukufu bilislam, kwa sababu ya Uislamu, sio kwa jina. Umar kabla hajasilimu alikuwa anaitwa Umar hivyo hivyo. Uthman kabla ya kusilimu anaitwa Uthman hivyo hivyo, bali bilislami, kwa kufuata maelekezo sahihi yanayoelekezwa na Uislamu. Usisambaze taarifa kabla hujajiridhisha, acha kusambaza. Usiseme maneno kabla hujathibitisha ukweli wake, acha kusema. Nahnu qaumun a'azzana Allahu bilislam, sisi ni watu ambao tumekuwa aizza, tumekuwa watukufu kwa sababu ya Uislamu. Famahma ibtaghaina alhuda min ghairihi, muda wowote tutakapotafuta mwongozo mwingine nje ya haya maelekezo ya Uislamu, adhallana Allah, Allah atatudhalilisha. Ndugu Waislamu, madhila waliokuwa nayo Waislamu leo chimbuko lake ni kuepuka maagizo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na muda wowote watu watakapoamua kurudi katika taratibu zilizoelekezwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maisha yatakuwa mazuri. Miongoni mwa hayo kwa leo, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshushiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aya ya 6 ya Suratul Hujurat, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, kama zitakufikeni taarifa zozote msikurupuke, msikurupuke, jiridhisheni kwanza zina ukweli wa aina gani, halafu ndiyo mzifanyie kazi. Kuna kisa ambacho lam aqifu ala sihhatiha, sina uhakika na kusihi kwake, kimeandikwa katika vitabu vya tafsiri, ambayo ndiyo sababu ya kuteremka aya hii. Sina uhakika wa kuthibiti kwake, sio wa kuandikwa kwake. Kuandikwa kimeandikwa, kam min kutubi tafasiri katabat, vitabu vingapi vya tafsiri vimeandika kisa hicho, lakini sizungumzii kuandikwa, nazungumzia kuthibiti kwake. Lakini mimbabi alilmu dallatu lmumini au alhikmatu dallatu lmumini ainama wajadaha Iltaqataha. Taaluma ni kitu ambacho kilichompotea Muislamu. Popote pale mtu kitu chako kikikupotea, ukikiona hutaki ushauri kwa mtu, unakiokota na unakwenda zako. Kile kiwe sahihi kisiwe sahihi, alhikma walibra kutoka kwenye kisa kile ndiyo mazungumzo yetu. Katika Mayahudi walisilimu baada ya vita ya Ghazwatu Bani al-Mustaliq. Miongoni mwa waliotekwa mwanamama mmoja ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuoa. Wale mateka wengine waligawana Waislamu wengine. Mateka mmoja mke wa Mtume, kuanzia hapo baada ya kusilimu Mtume akamuoa. Masahaba wakajiuliza maswali, asharu Rasulillah, wakwe zake Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio mateka, sio wa kuwatuma kalete chumvi? Aingia akilini. Lililobaki na wao wakawaachia huru. Tendo la kuwaachia huru wale wote na wao wakasilimu. Ndugu Waislamu, walirudi makwao, waliishi maisha ya Uislamu. Hatimaye siku isiyokuwa na jina, Mtume alimtuma Walid ili aende akachukue zaka kutoka kwa Bani al-Mustaliq. Bani al-Mustaliq wanasubiri kwa hamu atakayekuja kukusanya zaka kwetu sisi. Lakini kabila la Walidi na wale Bani al-Mustaliq kabla ya Uislamu wao kulikuwa na ugomvi. Walidi akaamua, alipofika njiani kageuza akarudi bila ya kufika sehemu husika. Hatimaye kurudi hapa anasema, bwana, wale watu wamegoma kutoa zaka, lakini haitoshi, walitaka kuniua. Mtume sallallahu alayhi wasallam ubinadamu ulimjia, wanataka kuua mshenga wa kwangu mimi, haingia akilini, kakusanya jeshi anapeleka ili likawapiga Bani al-Mustaliq. Njiani wanakutwa viongozi wa Bani al-Mustaliq wanaleta zaka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Zaka wale walioambiwa wamegoma wamebeba wenyewe wanaleta, wale waliosema wanataka kumuua ndio wanaleta wenyewe kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hatimaye Allah tabaraka wa taala anamwambia mtume wake, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'i fatabayyanu. Unaweza ukaenda kuua bure hawa watu hawahusiki, zikikujieni taarifa tafuteni uthibitisho kwanza. Antusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, msije mkawasibu watu halafu mkaja kujuta kwa yale mliyoyafanya. Ndugu Waislamu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni uswa, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni qudwa, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam Allah amemleta kwetu ili tumuige. Miongoni mwa hayo anatutaka sisi kama alivyotakiwa yeye tusichukue maamuzi kwenye jambo lolote kabla ya kutafuta kujiridhisha kwanza. Tujiridhishe, hatima ya kujiridhisha, yakiwa mema tuyafanyie kazi, yakiwa mabaya tuyaache, na huo ndio muongozo wa Uislamu. Hadha wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.